Wazazi na walezi wetu, tunaomba muwe na kauli moja katika malezi na matunzo yetu. Wazazi na walezi wetu, tunaomba muwe na kauli moja katika malezi na matunzo yetu. Sio huyu anakataza usifanye hiki, ila huyu anasema fanya tu, haina shida. Mnatuchanganya jamani. Nitoe rai kuwa kila nyumba iwe na sheria za kipi kinapaswa kufanyika na kipi hakipaswi kufanyika ndani na nje ya nyumba, na sheria hizo zibandikwe sebuleni na kiongozi wa familia azisimamie. Tumeelewana Watanzania?
Wanaume, ninawapongeza sana wanaume, wanajua kustiri miili yao, ila dada na mama zetu du, aibu tupu. Niwaombe tu jinsia ya kike, acheni kuvaa mavazi yasiyo na maadili. Nyie mnaona ni uzungu na mnaenda na wakati, ila sisi watoto tunaona ni ushamba. Ah, mnajidhalilisha bwana. Mbona kuna mambo mengi mazuri ya kuiga kwenye utandawazi?
Baadhi ya wazazi wakikoseana kidogo tu wanarushiana maneno makali na kugombana na kisha kununiana, halafu wakiwa mbele yetu wanaigiza wapo sawa. Huwa tunajua hamuongei, ila tunawaangalia tu, mnahisi mnatufundisha nini sisi? Mimi naona mwenzako akikukosea, tafuta wakati sahihi umrekebishe kwa upendo, kama kweli una nia ya kujenga.
Si kwa ubaya, ila wazazi wetu, andikeni urithi mapema ili kuepusha migogoro ya ndugu wavivu na wenye tamaa. Naiomba jamii, fanyeni kazi kwa bidii angali bado vijana. Msisahau kata bima za afya, kutunza pesa na kuwekeza kwenye miradi ili wafaidie mkiugua ghafla au mkizeeka. Hii itaepusha kuto kulaumu ndugu kuwa na roho mbaya kwa kushindwa kusaidia kwa wakati.
Jamii, acheni kuwapa watu presha juu ya mambo ya ubinafsi. Sio kufanikiwa kupata watoto, ndoa na vyeo ni swala la muda tu, kila mtu atapata kwa wakati wake. Hivyo waliobahatika sasa ni vyema kuwa msaada chanya au kaa kimya na mwombea anayehitaji kimya kimya. Kumbuka, kila mtu ana vipaumbele vyake katika maisha. Acha kupangia watu cha kufanya, bali acha muda uongee.
Walimu, zidisheni upendo na malezi bora kwetu, kwani wazazi wetu wanaondoka tumelala, wanarudi tumelala. Wikiendi wana majukumu ya hapa na pale, muda mwingine wanaperuzi tu mitandaoni, hakuna cha maana wanachofanya. Wameshindwa kunikalisha chini na kunielekeza kipi cha kufanya na kipi si cha kufanya. Jukumu la kunilea akapewa msaidizi wa ndani, na kila mwaka analetewa msaidizi mpya, na kila dada anakuja na tabia yake. Walimu, nimechoka kujilea mwenyewe, naomba mniongoze vyema. Msiishie kufundisha masomo ya darasani tu, bali tufundisheni malezi ili tuwe na taifa bora siku zijazo.
Kama wewe ni kioo cha jamii, jitahidi sana uwe mfano bora wa kuigwa. Abadan, usitume maudhui yasiyo na maadili mitandaoni. Mpendwa, achana na vilevi vikali, usitumie madawa ya kulevya, usijichore tattoo mwilini. Wanaume msitoge masikio, wanawake msikosoe Mungu alivyoumba. Wasanii msitumie lugha chafu kwenye nyimbo zenu. Kumbuka, starehe ya muda mfupi itakuharibia maisha yako yote. Mungu amekupatia talanta ili uelimishe jamii na si kuibomoa.
Ni kweli mzazi au mlezi unatakiwa kumdadisi mtoto mara kwa mara ili kuhakikisha yupo salama. Niombe tu, ukipata taarifa kutoka kwa mtoto na ukaitilia mashaka, tafadhali chunguza kwanza. Uliza upande wa pili ili upate taarifa kamili kabla ya kuhukumu na kuungana na mtoto. Maana kuna baadhi ya watoto wana nidhamu mbovu. Usipokuwa makini utagombana na kila mtu na kuishia kutengeneza bomu litakalokulipukia mwenyewe.
Pongezi kwa wazazi na walezi wanaofuatilia maendeleo ya kitaaluma shuleni kujua kama mtoto anapanda au anashuka. Kongole pia kwa wanaochunguza nidhamu ya watoto kwa walimu wa madarasa, nidhamu na malezi ili kujua kama nidhamu ya mtoto na shule na ya nyumbani zinalandana, kisha kumpongeza anapofanya vizuri na kudhibiti anapokosea.
Sisi wanafunzi wa darasa la saba tunaohitimu leo, tukifika sekondari tuzidishe utii katika mambo tunayoyafanya. Tusiige tabia mbaya za marafiki zetu na kamwe tusifanye vitendo viovu. Ikitokea tukaona dalili za kufanyika kwa vitendo hivyo viovu, turipoti kwa walimu tunaowaamini, ila wasipotusikiliza turipoti katika vituo vya polisi vilivyopo karibu. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, tukue katika njia impendezayo Mungu, tufanikiwe katika maisha ili tuwe msaada chanya kwa wazazi, walezi na taifa kwa ujumla.
The best way to stop bullying is by raising children who understand. Kindness is stronger than brutality. The fact of being fat or slim, short or tall, light or dark skinned, rich or poor is normal and is by God's grace. And no one should bully another because of that.
Dear parents, when you send your child abroad, remember that unlimited freedom without guidance can open doors to harmful habits. Check in regularly, not just for grade, but for how they are living and who they are with. And don't assume they know right from wrong. Talk openly about peer pressure, drugs, parties, addictions, reckless spending, and unhealthy relationships. Stay emotionally close.